Hatujaokolewa ili tujenge majengo. Hatujaokolewa ili tununue magari. Utanielewa tafsiri yake. Maana kuna injili leo, injili nyingine ambayo Paulo anasema katika Wagalatia, injili nyingine, another gospel. Injili inayohubiri watu waje kufanikiwa tu, wanaishia hapo, hata waelezi baada ya kufanikiwa sasa wafanye nini. Sasa hivi kuna injili nyingi ambazo ni injili nyingine, injili ya sherehe, celebrity gospel. Watu wanataka washerehekee tu, waruke ruke, wacheze cheze, people, yani wanacheza, utafikiri wenda wazimu, wanacheza. Nadhani sijui Tanzania ndio tumepitiliza injili ya watu kwenda kutatuliwa matatizo. Njoo upone, njoo tutoe mikosi, njoo tuvunje laana, njoo ibada ya ukombozi, njoo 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 njoo. This is gospel of njoo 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 njoo. Which gospel is that? Injili ya Yesu ina watu wawili. Wa kwanza anaambiwa njoo, wa pili anaambiwa nenda. Asiyeokoka, asiyemjua Bwana, injili ya Yesu inamwita, inasema njoni kwangu ninyi nyote mlemewao na kusumbuka na mnaolemewa na msumbukao na kulemewa na mizigo, waje wapumzike, waje watuliwe mizigo. Wakishatuliwa mizigo, wanaingia kundi la pili. Anasema enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili. Is come and go. Hakuna injili ya njoo njoo wote, njoo njoo njoni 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 muone hili, njoni muone maajabu, njoni sijui mpate nini, njoo. Not at all. There's another gospel. Tukiokoka Yesu anatutaka twende. Haijalishi una mali huna mali, go. Una pesa huna pesa, go. Kanisa likitoka hapo limepoteza dira, halibaki tena kanisa, linabaki shirika la dini. Naomba mnisikilize. Tuna asilimia kubwa ya Wakristo makanisani ambao they are just church goers. Yaani mijitu inayokuja tu inakaa kanisani, linaondoka linaenda nyumbani, linakaa kanisani, linaondoka linaenda nyumbani. Halina chochote linachofanya kwa ajili ya Mungu miaka na miaka. Nothing is done. Yaani hata kufagia kanisa hajui, hata kuosha nini hajui, hata mseme tunafanya usafi wa kanisa hajui. Mkisema kutoa, yeye ndio anakaa anasema mimi sina pesa. Mkisema kwenda kushuhudia, ninataka kwenda kumwona shangazi anaumwa. Tuna Wakristo wa ajabu ambao mimi sijawahi kuwaona. Mwaka huu ni wa 56 mimi tangu nimeokoka mwaka 68. Ni miaka ya 56 ya kuokoka mimi, mwanangu Rehema. Miaka 56 sio kitu kidogo. In the church, Pentecostal church, mwaka wa umri wa mtu ana wajukuu. Kanisa lilipokuwa mahali pake, Mtu akiokoka leo, kesho anakuja na mwingine, kesho kutwa analeta na mwingine, kesho kutwa analeta na mwingine. Yani anaokoka leo, kesho analeta mwingine. Tuna Wakristo humu ndani wana miaka na miaka, tena ni viongozi, hajawahi kuleta hata kazezeta kwa Yesu. Yupo tu kama mfanyakazi wa kampuni ya mkaa, anakuja anasali, anaondoka. Ningeingia kabisa in biblical reality, wewe hufai hata kuwa kiongozi. Kwa hiyo tunaweka viongozi kwa kweli, niwe mkweli, kwa sababu ndio watu tulionao. Tutafanyaje? Tukiangalia sifa zote sitapata hata kiongozi mmoja. Naomba leo tarehe 7 mwezi wa 4 2024 yaingie mabadiliko makubwa sana ndani ya moyo wa kila mmoja. Tumepoteza maelfu ya watu hapa kanisani kwa sababu ya Wakristo ambao hawajui wajibu wao. Mwezi uliopita nimehubiri siku 60. Nimezungukia zoni zote. Wameokoka katika hizo ziara watu 410. Ni nani awalee hawa watu? Na wako kwenye zoni, lakini kwa sababu ya kuwa na washirika ambao hawajielewi, hawajui wajibu wao, they are just church goers. Ya anakuja asikilize, aende, akaendelee na vitu vyake, asikilize, aende, mwingine anaondoka hapa. Yani tuna Wakristo leo anaweza akamaliza ibada akaenda kuangalia mpira, anamaliza ibada atakwenda kucheza disco. It's very bad, so irritating. Irresponsible Christians, Wakristo ambao hawajui wajibu wao kabisa, yani ni wahudhuria misa. Naomba badiliko leo liingie. Kwa nini? Tusipobadilika na kuingia kwamba tumeokolewa ili tutumike, Mungu anawaita Israel, anamwambia Musa, nenda kwa Farao umwambie Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo asema hivi, waache watu wangu waende wakanitumikie jangwani. Sio waende tu, let my people go to serve me, wakanitumikie. Israeli hatolewi Misri ili aende akakae Kanani ale na kula lale. Anatolewa akawe missionary wa dunia nzima, akaiambie dunia yuko Yehova, yuko Yahwe, yuko Mungu ambaye anaweza kufanya njia pasipo na njia, anayeweza kulisha watu wakati wa njaa, anaweza kutoa maji katika mwamba usioweza kuwa na maji. Waende wakatangaze uweza na nguvu za Bwana. Hawaingizi Kanani wakalale, hawaingizi Kanani wakashangae shangae. He's taking them from Egypt to be messengers and missionaries. Anawatoa Misri waende kuwa wamishonari wa dunia nzima. What a shame to this present church. What a shame. Aibu kubwa kwa kanisa la leo. Naongea na kanisa la dunia nzima, naongea na kanisa la Tanzania. It's a shame. Hatutamuonyesha Yesu magari tulionunua, hatutamuonyesha Yesu majumba tuliobarikiwa. Bwana anataka tumuonyeshe matunda.
Na matunda ni watoto tutakaowazaa kwa injili ya Yesu Kristo. Watu wote waseme amina. It's very irritating. Sijawahi kuona TAG ya namna hii iliyojisahau kabisa. Nimekuweko TAG miaka yote hiyo. I've never seen such an Assemblies of God of Justice Church goers ya mijitu inayokwenda tu kusali narudi nyumbani na kwenda kusali na kwenda kucheza vidati dati. Yani you see what Kristo wa leo is, yani wa ajabu kabisa, irresponsible. Na bahati mbaya sasa imeingia sasa, tunaelekea mega churches na wengine wanaiga, tunakuta kanisa lina watu 600 tu, anaweka ibada 4 na anazimegamega kanisa na watu 600, ibada 4, anamegamega ibada nyingine lisali 1.5, ibada nyingine. Kwa hiyo ya kwanza ya asubuhi saa 12 mpaka saa 2, wanapotoka saa 2 halafu wanakwenda wapi? Lazima wafanye vitu vingine. Wengine wataenda bichi, wengine wataenda kwenye michezo wanaoiona, wengine wataenda kuzurura, na wengine watakwenda mpaka kwenye makasino. Ninataka watu leo waingie kazini. Kama liko jambo linaniliza machozi. You see, I feel sometimes as if I'm fighting a lonely war. Mpaka saa nyingine najiona kama napigana vita peke yangu. Tukiamua leo Gospel Campaign Center is just miezi mitatu, kanisa hili linajaa lote na tutafumua hapa ndani. Hao watu 25,000 tunaomwamini Mungu mpaka 2030, nataka nikwambie tukiamua leo, nakwambia kama ni ndani ya mwezi mmoja na nusu tu nimehubiri, wameokoka watu 410. Tukihesabu leo toka Januari mpaka leo, watu ambao wameshaokoka hapa wanaweza kufika 700, lakini wanakata shauri. Nani analea? People are irresponsible. Yani naumiza kabisa kabisa kwamba jitu kushuhudia haliwezi, halafu mnampa aliyeokoka kumwelekeza tu haliwezi. Huyu sio mshirika, huyu is a destroyer, ni mharibifu, limevaa ngozi ya Gospel Campaign Center, lakini the destroyer, mharibifu huyu, sio mshirika huyu. Kwa nini inaniuma? Yesu anarudi. Hata tuulize ulijenga nyumba ngapi, hata kuuliza ulibadilisha magari mangapi, hata kuuliza ulivaa suti smart ngapi, atakuuliza mavuno, talanto ulizalisha ngapi, mavuno. Yohana 15:16 anasema si nyinyi mliyenichagua, bali ni mimi niliyewachagua na nikawaweka ili mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Ili tatizo aliko hapa katika mambo ambayo yanasikitisha, hata TAG nzima tuna malengo. Malengo TAG nasema walau kila mshirika alete watu wawili kwa Yesu. Umekuwa wimbo tu, hakuna anayeleta. Ni wimbo tu, hakuna anayeleta. Toka Januari tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 31, wewe ni Mkristo, umeokoka, unahubiriwa kila siku, unafanya vyote, unaombewa na unakula. Mungu amekubariki, Mungu amekupa kila siku hela ya bajaji na bodaboda, kazini unaenda, unakula tena unakunywa na soda na mahitaji yako yote Bwana anafanya. Lakini unamaliza Disemba hujawahi kuleta mtu mmoja kwa Yesu, sio wawili, mmoja kwa Yesu. Nakwambia wewe hujaokoka, subiri jehanamu ya moto.
Kwambia hujaokoka leo nielewe, hujaokoka wewe. Huwezi kuokoka ukabaki hivyo, kwa sababu mtu aliyeokoka hapa ndani kuna kama mtoto analia, mtoto anasumbuka, Roho wa Bwana anashughulisha, Roho wa Bwana anahangaisha, Roho wa Bwana. Na ukiwaona wasio na Mungu unasikia machozi yanakulenga, unasikia kilio, compassion, huruma ya Yesu, uchungu wa Yesu kwa waliopotea na wanaoendelea kupotea. Lazima ukukamate, umwangalie huyo jirani yako anayekunywa pombe kila siku, umwangalie huyo jirani yako anayekwenda kujiuza kila siku, umwangalie huyo kijana anayekunywa bangi, anayekunywa madawa ya kulevya, umwangalie huyo mama ambaye kazi yake ni kubadilisha waganga wa kienyeji. Huwezi kulala, unalala, unaamuka usiku wa manane, unaanza kuwataja mmoja mmoja, unaanza kuwataja mmoja mmoja, unaanza kuwataja mmoja mmoja. Nina kanisa la namna gani duniani leo ambalo watu wanakufa dhambini, yenyewe yako na raha, wanakufa dhambini, yenyewe ndio anakata viuno kwenye madhabahu eti anamsifu Bwana. Yani, you see, it makes me cry. Anasikitika mimi, nasikitika mimi, nasikitika mimi. Watu ambao hawezi kusikia nia ya Kristo mshike, aanze kusikia vibaya kuona mtu anafanya dhambi, aanze kuona vibaya mtu anapotea, aanze kuona vibaya mtu anaenda motoni. Unajua kabisa huyu hajaokoka, na asipookoka na kwenda motoni. Unajua kabisa huyu pamoja na kusali kwake, lakini mbinguni haendi. Unajua kabisa kinyume chake, anakualika kwenye ibada zake unaenda, anakualika kwenye sherehe zake za ajabu ajabu unaenda. You see, wewe ulishafariki, you are nobody in this kingdom. Yaani kama kuna mtu anasikia leo asikie, huu ujumbe utaendana na baraka au laana. Baraka kwa atakayesikia na laana kwa atakayepuuza. Haiwezekani. Hakuna maana ya kuishi. Nataka niwaambie hakuna maana ya kuishi. Hakuna maana ya kuishi kama hatuwezi kuona uchungu kwa ajili ya wanaopotea. Hakuna maana ya kuishi. Hakuna maana ya kuishi. Hakuna maana ya kuishi. Ningehubiri hapa mtapokea leo. Watu leo milango itafunguka. Watu leo maajabu yatatokea. Watu leo watapona hata yasiyowezekana. Vigeregere vingejaa hili kanisa, na huko nje wangesema la, kwa kweli mhubiri mzuri huko, maana kanisa linashangilia. Kuna nyakati za kulia na kuomboleza. Kwaya tunazo, wanasubiri kucheza tu pale, hakuna kuleta hata mtu mmoja kwa Yesu. Kwaya iko kwa ajili ya nini? Ni kuburudisha. Kama kwaya hawaleti hata mtu mmoja kwa Yesu, hiyo sio kwaya, hiyo ni kikundi cha burudani ambacho kipo Wakristo wakae, kiimbe pale, waburudike, kiteremke nacho kikae. Hilo ni kundi la shetani. Kaeni tu kama mmefiwa. Maana kaa hivi kama amefiwa watu. Mfiwe tu. Auli taonyesha nini? Hapa tukiamua leo Jumapili wanaweza kuja zaidi ya watu 100 hapa. Tukiamua tukitoka tumeelewa hili somo, Jumapili tutaleta watu zaidi ya 100. Lakini kwa vile kizazi hiki Yesu alikisema ni chenye ukaidi, hubiri mpaka utoke damu puani, wako vile vile. O, tunahubiri kwa kunawa. Hubiri hiki kizazi, yani pasuka mpaka damu zitoke. Ni Kapernaumu na Korazini, mpaka Yesu akalani Korazini. No change at all. Nawaambia somo hili likikuingia leo Jumapili tutakuwa na waongofu wapya zaidi ya 100 hapa. Somo hili likikuingia na kila moja aondoke kwa wiki nzima akashughulike hapa Jumapili watu zaidi ya 100 wataingia. Na hicho ndicho kipimo. Lakini hakuna kizazi kisichoshituka na hukumu ya Mungu na ghadhabu ya Mungu, hakijali. Sikiliza, hilo ndilo tatizo litakalofanya Mungu apige hili kanisa. Na ninaposema hili kanisa sina maana ya gospel campaign. Hii Assemblies of God hivi inakoelekea, isipojitengeneza miaka 10 ijayo halitakuwa kanisa la kiroho tena. Unisikilize, sinalifahamu kwa miaka 56. Inapumulia mpira sasa hivi. Kikuta watu hata kuhubiri mpaka waweke sarakasi kwanza. Kwani unafikiri tuna uhai sasa? Mpaka kwanza walete sarakasi. Sarakasi, bonanza. Mimi naongea tu, utanifanya nini? Miaka 56 niko huku ndani. Tulikuwa na kina Mkolola na kina Mzee Lazaro bado uko hai. Hatuna maiki, hatuna chochote. Lakini unasimama popote, hata Mzee Rugwisha. Yaani wanasimama, anasimama, hakuna maiki, hakuna kitu chochote wanangu. Lakini watu wanakuja. Mahali palipo na mzoga, tai lazima waje. Lakini leo wanasema ili tuwakusanye watu, tuweke na bonanza, tucheze na kandanda kwanza. Yani vimeingizwa vitu vya kijinga kijinga vingi. Naongea, aliye na maneno aniite. Havina maana yoyote kama Mungu hayupo. Kusanya watu, unawaentertain, wanaondoka. Sikilizeni niwaambie kwa habari ya watu kuja. Yesu alitoa formula, alisema nitakapoinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Huwezi kumwinua Yesu kwa kucheza sarakasi, huwezi kumwinua Yesu kwa kutembea juu ya paa ya kamba, huwezi kumwinua Yesu kwa kukimbia na farasi, huwezi kumwinua Yesu kwa kucheza mpira, mkanyagane, mtukanane, baadaye mseme Yesu anaweza. Ujinga mkubwa anasema. Nafikiri tukinyamaza wote dini itapona, itakufa hii. Yesu akiinuliwa penye mzoga lazima tai wakusanyike. Sema amina, sema amina, sema amina. Nakwambia sijivuni, lakini nasema kweli, nasema kweli. Kitu ambacho kinawashangaza wengi katika mikutano yangu, katika mikutano mengi, waimbaji wakimalizika watu wanaondoka, lakini katika mikutano yangu yote ninaposimama kuhubiri ndipo mkutano unajaa. Ninaposimama kuhubiri ndipo mkutano unajaa. Jiulize, kuna siri gani? Tunaimba hakuna watu, lakini nikisimama, mliona hata kwenye mikutano ya zoni, mliona hamkuona? Mahali pengine Watu hawapo Msimbazi, watu waliendelea kuitana na kupigiana simu, njoni huku, njoni huku, njoni huku, wanatafutana. Sio mimi, ni Yesu ninayesimama naye. Tumeenda Ukerewe, ilikuwa ni mahali pagumu. Nikamwambia mchungaji wangu, watu watakuja na Ukerewe itapinduka. Tafuta uwanja huo huo, upo uwanja wa sisi. Anasema mbona ndani kule? Nikasema nenda hapo hapo. Yesu hana ndani wala nje. Nawaambia, tukimwinua Yesu watu watakuja. Tukimwinua Yesu watu watakuja. Tukimwinua Yesu watu watakuja. Tukimwinua Yesu watu watakuja. Tunaondoka leo, kila mmoja akamwinua Yesu nyumbani kwake, kila mmoja akamwinua Yesu mtaani kwake, kila mmoja akamwinua Yesu kwenye zoni yake, kila mmoja akamwinua Yesu. Nimezungukia zoni zote, nimewaanzishia kila mahali, nimewaanzishia zote, nimepasua anga. Kwa hiyo anga limepasuka. Sasa mkikaa tu kama maboga, mkikaa tu kama vilema, sikiliza, mtapigwa. Mtapigwa, Bwana atawachapa. Nimewaanzishia zoni zote, nimepasua anga kwa jina la Yesu. Viwete hawajatembea kwenye zoni, vipofu hawajaona kwenye zoni, wasiotembea hawajatembea, wasiosikia hawajasikia kwenye zoni. Maajabu mangapi yametendeka? Uncountable miracles. Na wengine wako hapa. Pungeni mikono mliookoka kwenye mikutano ya zoni. Pungeni mikono. Pungeni mikono, nyosha hivi mikono. Punga mikono. Aha. Punga mikono. Na yule binti yangu yule aliyepona mkono ulifyatuka, hayupo tena. Punga mikono, uko wapi? Pungeni mikono. Wewe ulipona. Ulikuwa na shida gani? Ehe, leta maiki huyu. Huyu amepona, unatoka sehemu gani?
Natoka zoni ya Mazizini.
Mazizini. Kulikuwa kinatembea kitu wapi?
Ndiyo.
Wapi?
Hapa
Na kilikutesa kwa miaka mingapi?
muda mrefu kama miezi 6.
Miezi 6. Tangu tukuombee Hakipo tena.
Hakipo tena.
Mazizini. Huyu binti ana ushuhuda. Mwingine mliokoka kwenye zoni, nyosha mkono. Huyu hapa. Wote wametendewa miujiza kwenye zoni, na ninashangaa wako wachache kati ya watu 410. Na wewe mama, ulikuwa na mateso gani?
Mimi nilikuwa na tatizo la mgongo na miguu.
Mgongo ulikuwaje?
Mgongo unauma kwenye uti wa mgongo.
Hebu simama. Ulikuwa unauma kwenye uti wa mgongo kwa miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kufanya lolote.
Ukiinama, ukiinuka mgongo ulikuwa unauma.
Lakini baada ya maombi,
Baada ya maombi mgongo ni afadhali.
Safi.
Bado miguu ndio bado inawaka moto.
Inamalizika sasa hivi hiyo miguu.
Amina.
Ulitakiwa shemasi akulete tumalize hapa. Mgongo umeisha, miguu na miguu inamalizika sasa hivi.
Amina.
Umenisikia? Kwani hata sasa inawaka?
Ndio inauma Kwenye nyayo.
Inawaka. Kwenye nyayo. Njoo hapa mbele. Tunyamazishe huo moto katika jina la Yesu. Ninyi watu wa majumba sita, maajabu ambayo Mungu ameyafanya, halafu mnataka muache hivi hivi. Piga magoti hapo. Tumalize hiyo kitu. Fumba macho. Haya, ewe jini, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru mwachie huyu binti. Haya, nenda. Unaona ni pepo tu ilibaki, inamalizika sasa hivi na hatapata shida tena. Kazi hizi zote zimefanyika majumbani mwenu, halafu muache watu wapotee, muache hiyo nguvu ipotee, hamtapona. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwe mzima, usiwe na mateso tena, na wewe shetani mwache, nenda. Baba, nakushukuru kwa kumponya, na kuanzia sasa sisikie mateso tena katika jina la Yesu. Inuka. Simama sasa. Haya, kanyaga hivi. Ehe, unasikia nini?
Haiumi. Basi imemalizika.
Ndio.
Nenda kakae. Imemalizika. Piga makofi, kwani hii ni maigizo? Haya sio maigizo. This is not a demonstration. It's a reality. It's a reality. Alafu sasa mambo haya yanafanyika, ninyi hamjielewi. Mambo haya yanafanyika, nyinyi hamuelewi. Vipofu wanaona, ninyi hamuelewi. Kuna mtu nimemwombea damu hapa iongezeke, ilikuwa kidogo. Nyosha mkono. Nani yupo? Yule aliyekuwa na shida ya damu, HB ndogo. Nani? Yuko wapi? Hayupo leo. Tumeombea watu walikuwa na damu ndogo, Mungu ameongeza damu. Baba yule aliyekuwa na kansa ya kibofu yule, mnaelewa? Nilikuwa juzi kwa mzee Kifaru, ni shemeji yake, ni mzima mpaka leo, ambaye aliponywa pale na kansa. Alikuwa anakuja clinic Ocean Road akijisaidia haja ndogo, damu mfululizo, akapona pale. Wangapi mnakumbuka? Akaenda chooni pale akakuta mabadiliko, damu haipo, mpaka leo haipo, analima, amepona. Mambo gani haya? Wameokoka. Katekista Dennis, uko wapi Dennis? Dennis, uko wapi? Huyu baba hapa, njoo hapa. Kamu ya maisani. Tena ni dereva mzuri huyu, watu wenye magari tumpe kazi. Huyu mtu ni katekista, amesoma seminari miaka 4 philosophy, amesoma tena seminari nyingine miaka 2 logic. Leo ameacha ofisi alipokuwa analipwa, leo yuko hapa ameokoka. Ni full katekista huyu, sio wa mbali, kanisa lake liko hapo na mpaka sasa wanamtamani, si ndio? Ni kati ya wasomi, kweli si kweli?
Kweli.
Is one of the elite guys. Mambo haya mnayaona, hamjali, mtaishi nini? Hivi leo shehe upo? Upo? Njoo baba, kama isani. Pigeni makofi. Hamjui watu hawa, shehe pamoja na huyu wametoka kwenye kuwa viongozi, wanapambana na maisha, wanataka kanisa liwe na macho namna gani waweze kuanza maisha, wanapambana. Thank you very much my son. Asante sana. Niko na wewe. Huyu ni shehe, ameacha msikiti wake, ni shehe huyu, msomi, ameokoka, yuko hapa. Hujawasalimia muda mrefu, mpe nani? Mpe maiki aseme neno. I love you. Nakupenda. Niko na wewe. Niko na wewe. Yeye na mke wake ametoa watoto wake madrasa ya juu, wako hapo wanamwabudu Mungu, bado kanisa hili halijielewi rehema. Natamani nimuombe Mungu anipe nchi nyingine nitoke Tanzania. Sema tu neno kidogo halafu tuonane baada ya hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi kwa kunipa kibali cha kufika hapa.
Yes.
Lakini nasema kwamba sio kwa ujanja wangu bali ni kwa ujanja wa Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Lakini nataka niwaambieni kwamba kweli Mungu yupo, kwa sababu nimeziona kazi zake. Hata nyinyi leo mkimpa maisha yake na mkimwamini mtaona kazi zake. Yesu yupo kwa sababu mimi bila Yesu nisingefika hapa.
Exactly.
Bila Yesu mimi nisingefika hapa. Na kweli kama anavyosema baba, nimeacha kila kitu cha kwangu, lakini nimekuja hapa na nimemuona Mungu kwa macho, sio kwa hadithi. Na ushuhuda mwingi sana. Mimi nilikuwa nashangaaga sasa hivyo hawa watu wanakopa wanalia, wanagaragara, walokole. Hivyo kweli huyu Mungu yupo kweli, Mungu wa huyo Yesu yupo kweli? Lakini mimi nimeona kwa macho na nimesikia. Mimi nisingekuja hapa, ningeachana na kanisa muda mrefu, ningeenda kupiga magoti msikitini ningepewa kazi, ningeenda kupiga magoti kwa ndugu zangu ningesaidiwa. Lakini nimeona na nimesikia. Jamani, Yesu yupo kabisa. Mzee Jilala ni shahidi. Yesu yupo na nimeziona kazi zake na majibu nimeyapata, nimeyapata majibu. Asanteni sana.
Mungu akubariki. Si rahisi, huyu ni shehe anayetambuliwa.
Na uongozi mzima. Amekula kitabu huyu. Wote mnaelewa, anapiga kitabu huyu. Anaongea Kiarabu chote huyu. Mwaka wa pili leo ameokoka, kaacha nyumba yake ya ibada pale, ipo pale, akatoka. Na wengine hata mjui anakaa wapi, na wengine hata kusema tu tukamsalimie rafiki yetu hakuna. Mungu akubariki. Nione baada ya hapo. Zunguka makanisa utakayokuta shehe kaokoka, katekista kaokoka. Wale wainjilisti wangu mko wapi? No, nataka yule. Na Peter yuko wapi mume wako? Njoni wote. Njoni wote. Nina katekista ameokoka, nina shehe ameokoka. Hawa wanaokuja ni wainjilisti wa Kilutheri, walikuwa mwezi wanaotaka kwenda kusimikwa wawe wachungaji, ndio wakaokoka, wakarudisha mpaka hela ya graduation. Hawa ni full minister, wote wana degree za dini yao. Hawa sio watu wadogo. Huyu na shule ya kawaida ni auto nini? Auto electric engineer. Huyu amesomea umeme wa magari kwa huko duniani kabla ya theolojia. Huyu hapa journalist, ni diploma katika journalism. Huyu ni journalist. Wakaacha kazi zao wakaenda kwenye dini yao wakasoma shahada. Ni wasomi hawa. Hayo mambo Mungu ameyafanya hapa, na bado watakuja wengi, na bado namwamini Mungu kubadilisha wasiobadilika. Bado tunawatrain wakae vizuri. Wote hawa wana mzigo wa kutumika. Katekista wana kitu ndani, sheha na kitu ndani, na hata hawa na walea tu. Baada hapo wakikaa vizuri, kanisa tutawasomesheni muende vyuo vya kueleweka. Hebu zunguka makanisa, kama utakuta watu wa namna hii wanakamatwa na Yesu. Piga makofi kwa mfalme Yesu. Nataka leo wa kanisa lipate akili. Umenisikia mwanangu? Hapa Mungu anafanya vitu vya ajabu sana. Huyo kanisa lake katoka. Huyo watu katoka. Nasema nini hapa mijitu? Majumba sita hivi mna akili? Mtanifanya mimi nimuombe Mungu niondoke hapa. Mimi siachagwi na washirika, na waacha kabla hawajaniacha. Tukiyaona mambo kama haya ni ya kawaida, tuna akili timamu. Tukiona hivi vitu ni vya kawaida, tuna akili timamu. Huyu kijana hapa, huyu hapa mnamjua Mashambo, ameacha kanisa lake tena pale Kipawa. Kipawa, mwalimu wa muziki, mtaalamu wa noteri huyu mnamuona, kaacha kanisa lake huyu. Kama mlikuwa muelewi, huyu baba kaacha, sio mbali, ni pale Kipawa, kaacha. Bwana akubariki na kuombea. Na wengine wamo humu, wengine nisiwataje. Wengine wameomba kubatizwa. Mupo eh? Mlioomba kubatizwa wako wapi? Walioomba kubatizwa, nyosheni mikono ambao hamjabatizwa. Nyosheni mikono kabisa ambao hamjabatizwa wote. Baada ya wiki hii inayoanza kesho, ile nyingine tutabatiza. Tarehe 14, tarehe 21 tawabatiza wote. Hapa tuna watu wa ajabu.
Hapa sio pa kawaida hapa. Huwezi kuwarubuni hao watu wakaacha ofisi zao wewe. Huwezi kuwarubuni, ni Yesu yuko kazini wewe. Natangaza sasa, naanza kuzunguka Tanzania isikie. Utashangaa wengine Jumatano hawaji ibada, wengine hawaji Ijumaa. Hao watu kweli unabaki nao wa nini? Unabaki na watu wa namna hiyo wasiojielewa, unabakia nini? Ujumbe mkuu, nataka kanisa kuanzia leo liingie kazini, liingie kazini, liingie kazini, liingie kazini. Ibada zote zijae watu, maombi yote yajae watu, vyote vijae watu, ratiba zote zijae watu, kwaya zijae watu, praise team ijae watu, maana watu. Nami nikiona mkiingia kazini, hata ninapozunguka mzunguko wa kwanza ni miezi miwili neti siku 60, nitakuwa nahubiri karibu kila siku. Toka Mei 6 namaliza tarehe 30 Kagera Juni. Natamani ninapozunguka niache watu wanaojielewa, niache watu wanaoelewa nafasi zao, niache watu wanaoelewa wajibu wao, niache watu wanaoelewa kama ni wanakwaya wamejielewa, kama ni nani wanajielewa, kama ni wapiga vyombo wanajielewa. Maana hivi vyote ni jumla ya kumtumikia Mungu, ni jumla ya utumishi ndani ya nyumba ya Mungu. Vijana wajielewe, WWK wajielewe, kila mmoja simame katika nafasi yake, ili hata ninapokwenda hapa na pale nasikia raha nikiongea na mzee kiongozi. Unasemaje hapa? Ananiambia leo kanisa lilijaa, watu wamemtukuza Bwana na watu kadhaa wameokoka. Lakini nasikia, oh, Mungu akubariki baba mchungaji, mengine hatutaki kukuambia ili tusikuharibie kazi. Maana yake madudu yapo, watu hakuna ibada, kwa hiyo inabidi wafumbe mengine mengine tusimwambie baba huko aliko, niambieni yote. Maana hata msiponiambia roho huwa ananisumbua. Kwa mkiniambia ndio nakuwa comfortable, msiponiambia nahangaika. Mama yuko hapa baba, natabika. Hata sasa nimemwambia mbona natabika sana? Nimekuwa kutabika karibu miezi miwili. Nasema kuna nini hapa ndani? Mbona nasumbuka? Roho wangu akianza kusumbuka lazima kuna kitu. Lakini moja ya kitu nikapata jibu ni kwamba watu wameacha nafasi zao, watu wameacha wajibu. Come back to your responsibility. Basi nataka nifafanue mambo matatu yafuatayo. La kwanza, aina za wito. Aina za wito. Aina za wito. Uko wito aina tatu. Uko wito aina tatu. Aina ya kwanza ya wito ni wito wa kuokoka. Wito wa kuokoka. Wito wa kuokoka. Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28. Tulishausema. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sema amina. Huu wito tunaitwa what? Yesu anaita dunia nzima. The first calling ni wito wa wokovu na ni wito wa kutoka, wito wa kutoka dhambini. Alafu kisha toka unaingia huku, linakuja la pili, unaitwa kuwa kusanyiko, uwe na kusanyiko. Ukitoka huko linakuja la tatu, kuwa na ushirika na Mungu. Linakuja la nne, kwenda mahali maalum. Ni wito wenye mambo manne. Kwanza, wito wa kutoka gizani, kukata mahusiano na ulimwengu wa giza. Namba mbili, wa kuwa kusanyiko, kukusanyika pamoja na waliookolewa wenzako, kuabudu pamoja, kumwabudu Mungu pamoja. Tatu, Wito wa kuwa na ushirika na Mungu. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yeye ndiyo mzabibu na sisi ni matawi, na kila tawi likaalo ndani yake hilo lazima lizae. Kumbe siri ya kuzaa ni kukaa ndani ya Yesu. Na namba 4 ni wito wa kwenda mahali maalum. Tunapookoka tunakuwa wageni duniani, tunakuwa wapitaji duniani. Wenyeji wetu ni mbinguni, wenyeji wetu ni mbinguni. Kinachotubakiza duniani ni moja tu, kutangaza fadhili zake, kutangaza jina lake, kutangaza utukufu wake, kutangaza heshima yake. Tuseme amina. Wito aina ya pili ni wito wa kutumika, called for service. Tumeshasoma Yohana 12 mstari wa 26, na huu wito wa kutumika ni kwa wote. Ndiyo maana ukuhani wa Agano Jipya ni ukuhani wa kila aaminie, ni ukuhani wa watu wote. Petro anaueleza ukuhani wa Agano Jipya kuwa ni ukuhani wa kila aaminie, whoever believes. Na ndiyo maana Roho ameshuka juu ya wote. Yoeli 2:28, Yoeli 2:28, Yoeli 2:28. Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sema amina. Kwa hiyo katika Agano Jipya wote tunapokea Roho Mtakatifu, wote tunaingia kazini. Vijana wanaona maono, maono ya kazi, wazee wanaota ndoto, ndoto za kazi, wanawake, wanaume, wote kazini. Sema amina. Wangapi wamejaza Roho hapa? Wangapi wamejaza Roho Mtakatifu na wananena kwa lugha? Nyosha mkono. Sio ulinena zamani ukazimika, ambayo ni up to date unanena. Shusha. Wangapi bado? Usiogope. Wangapi bado wangehitaji kujazwa? Nyosha mkono juu, hata kama umeokoka miaka 30. Yes. Karibu wiki ijayo kuanzia Jumatano wote tutajazwa. Wote tutajazwa. Wote tutajazwa. Najua wengine wamehamia hapa kutoka kwenye huduma mbalimbali zingine za ajabu ajabu. Jipe moyo, hujakosea kuja hapa. Sema amina. Sema amina. Sasa hii hapa ndio inayotuhusu wote, ni wito wa kutumika kwa wote. Wito namba 3 ni wito kwa huduma maalum, special ministries, special gifts. Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 11 hadi 12. Biblia inasema, Waefeso sura ya 4 11, nisome wa 8. Alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Ni vipawa vipi? Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Makusudi matatu. Kwanza, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, na hata mwili wa Kristo ujengwe. Hizi ni huduma maalum, special ministries, ambazo sio kwa wote. Wote hatuwezi kuwa wachungaji, wote hatuwezi kutumika kwa karama ya unabii, wote hatuwezi kutumika kwa uinjilisti, wote hatuwezi kutumika kuwa walimu, wote hatuwezi kutumika, lakini wote tunaweza kumtumikia Mungu. Hizo ofisi, karama za uongozi wa kiroho, hizo tano ni karama za uongozi wa kiroho. Hatuwezi wote kuwa viongozi, lakini kwenye kutumika ni wote. Kila anayeokoka ameitwa kutumika. Kila anayeokoka anaitwa kutumika. Namba 2, uwezesho wa kutumika.
Uwezesho wa kutumika. Bwana ametoa uwezesho. Moja, ametoa karama maalum, karama mbalimbali kwa watu wote. Warumi sura ya 6. No, Warumi sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 8. Enablements. Na leo naomba upokee karama yako. Mstari wa 3 hadi wa 8. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita alivyopasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi, yani sisi washirika, tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja cha mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani, hiyo ni karama ya unabii. Ikiwa huduma, tutoe huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu, yani kuwapa watu vitu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, na mwenye kurehemu au kuhurumia wahitaji kwa furaha. Hizi karama zote zinatakiwa watu wapokee, zimewekwa watu wapokee, zimewekwa watu wapokee kwa sababu tatu. Moja, kwanza mwili wa Kristo ujengwe; pili, kuwakamilisha watakatifu; na tatu, kazi ya injili ifanyike. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12, sura ya 12, Korintho wa kwanza, ziko karama zingine. Tunaanzia mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Omba hekima umtumikie Bwana, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Na mstari wa 30 unasema wote wana karama za kuponya wagonjwa, wote wanena kwa lugha, wote wafasiri. Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo na waonyesha njia iliyo bora. Takeni sana karama. Kumbe karama unaweza ukazitaka, unaweza ukaomba kwa Mungu. Hutakiwi kukaa tu. Nataka leo watu waombe karama hapa ndani. Omba karama. Warumi na karama, kutumika kupo, kufundisha kupo. Sasa hivi tuna madarasa mengi, walimu hawatoshi. Kama unasikia kuwa mwalimu, naomba baada ya hapa muone mkurugenzi. Simama na mkurugenzi wa maandiko huyo hapo. Bado tunahitaji walimu kwa madarasa ya watoto wako 470, walimu wako 11, hawatoshi. Tunahitaji walimu waongezeke karibu 30, wawe 30 jumla kwa watoto. Unakaa tu humu unafanya nini? Unakaa tu humu unafanya nini? Nyinyi wanawake watu wazima mnakaa tu mnafanya nini? Haitoshi kuimba WWK. Nyinyi hamumuoni mama yenu.
WWK anaimba na bado ni mchungaji na bado anaitwa kwenda kutoa semina makanisa mbalimbali. Juzi alikuwa Arusha kutoa semina wiki nzima na bado amerudi hapa, ameendelea na maandalizi yote. Nyinyi mmekaa tu mnasubiri. Na bado tena wiki ijayo ameitwa akafundishe mahali, na bado hiyo double double K anaifanya. Sasa wewe una double double tu hapa kila siku, madouble double. Sio hizi vijana unaimba, yani kuimba tu. Shuhudia, toa pepo. Tuna hospitali ngapi katika jiji la Dar es Salaam zinahitaji watu waende kila saa, saa 10 ya kuona wagonjwa. Tunatamani tupeleke watu wa kutosha wakazungukia hospitali. Tuna magereza ngapi? Tunahitaji watu wajitoe kwenda kwenye magereza. Tunazungukwa na shule ngapi na vipindi vya dini vipo, lakini wako wapi walimu? Ni kazi zenu hizo zote. We umekaa tu, umekaa tu, umekaa tu mpaka uozee hapo. Omba basi maarifa ili uweze kusaidia watu, karama ya maarifa. Omba basi hata karama ya hekima ili unaamua mambo. Omba basi kupambanua roho. Omba basi aina za lugha, uwe kutafsiri lugha watu wakisema kwa lugha za mbinguni. Omba basi yani karama hizo zote za kwako. Huna mzigo hata na karama kamoja zaidi ya baba mchungaji. Maisha magumu. Kwa nini yasiwe magumu? Wewe huna kazi, yani katika ufalme wa Mungu huna faida. Mungu akufanyie wewe useless vessel. Huna faida katika ufalme wa mbinguni. Sasa Mungu akupe vya nini? You are a useless vessel. Au huelewi kwa nini wengi hamfanikiwi? Kwa sababu kazi ya Mungu mmeiacha. Hufanyi chochote wewe, yani wewe kazi yako ni kwenda pale uombee mbuzi zako, kwenda pale uombee ofisi yako. Haitafunguka hiyo ofisi, itafungua kwa kiwango cha neema ya jumla, general grace, lakini ile specific blessing kwa watu wa Mungu hutaipata. Utaishi kwa level ya watu wa kawaida walioko kule general blessing. Ukoje wewe hapo? Yaani leo kama kuna mtu mwenye akili humu, hatatoka hivi. Unakaaje bila karama? Mimi nilikuwa na wivu nilipoangalia wale wazee, kina mzee Rubisha, kina mzee Kulora, nikawaangalia kina mzee Lazaro, baadaye wakaja kina mzee Kuseri, kina mzee Ng'andu, kina mzee nani, Bustani ya Mungu. Huwa anapenda kuimba Bustani ya Mungu mzee Kiwia na wengine wengi. Nikawaangalia wazee wangu kule Mbeya, nikaenda mpaka Swedish Free Mission, nikaangalia kina mzee Andrea Shimba, kina Harisi Kapiga, nikaenda Elm, nikaangalia kina mzee Ayubu Mgweno. Yani hiyo ni miamba ya imani katika makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania. Nikaiangalia imeshiba Yesu. Jamaa linatamka tu vitu vinatokea. Nikasema kama ni Ukristo ndio huu. Sitaki mimi kuwa limzigo kanisani. Nataka niwe chombo ambacho hata nikitoka kwenye kanisa na acha pengo, anasema Yesu tusaidie. Sio unatoka unasema akishatoka, kwani aliondoka lini? Hivi alishahama eh? Maana huwa kuna washirika na hama halafu hatuna habari, maana huoni nafasi yake completely kabisa. Alishaondoka huyu eh? Hebu tuangalie jina lake. Mnarudi kwenye makabrasha kutafuta jina lake ili muone alikuwa wa kwetu naye. Alienda wapi? Tunasikia yuko Singida. Singida. Basi bwana. Hivi anasali wapi? Hatuelewi hata alifikia wapi. Sasa huyu ni mshirika. Wale ndio tunawaita a foolish Christian. Watakatifu wajinga Kiswahili. Uwe mtu ambaye watu wote wanajua ya kwamba tunaye mtu kati ya watu wenye Mungu, tunaye mshirika tu wa kawaida. Maana unagusa watu.
Huduma zingine sio za kusimama pale, kama huduma za kuhudumia wenye matatizo, wenye shida, wagonjwa, wenye misiba, yani kila eneo unakuwa. Kwani Dorcas alikuwa na huduma ya kusimama madhabahuni? Lakini siku amekufa ndipo wakatambua ya kwamba amegusa jamii. Kikundi kikubwa cha wanawake wajane wakaandamana kwa Petro, wakasema hapana, fidia ya huyu mtu tunataka rudi huyu, tunataka rudi huyu. Kwani kulikuwa na wahubiri wa Kristo wangapi kwenye ile kanisa? Unafikiri alikuwa Dorcas peke yake? Kulikuwa na Mikristo imejaa tele. Lakini mama wa watu anashona nguo, anagawia wajane, anashona tu vitambaa, anagawia wajane. Kila mmoja asimame mahali pake. Kama wewe ni huduma ya kuhudumia wenye hitaji, simama hapo hapo. Kama ni huduma ya kuona wagonjwa, simama hapo hapo.